Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Limekuwa likishiriki kwa karibu sana wiki hii ya siku ya sheria nchini kwetu Tanzania. Na katika hatua hiyo limehimiza watendaji wake, ofisa ukaguzi na askari, kuendelea kufanya kazi zake kwa kufuata misingi ya kisheria, lakini kufuata weledi, kuhakikisha haki za watuhumiwa zinaangaliwa, lakini pia kuona kwamba mashauri yote ya kijinai yanafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Kwa kupitia siku hii ya sheria, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kufanya mafunzo kazini kwa askari wake. Lengo ni kuhakikisha kwamba linaendana na kasi ambayo mahakama imekwisha ianzisha ya kutumia mifumo ya TEHAMA katika kusikiliza na kufanya maamuzi ya mashauri mbalimbali. Hilo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilipokea taarifa za kuwepo kwa bidhaa bandia, lakini miongoni mwa bidhaa bandia ambazo zimekuwa zikitengenezwa, kusafirishwa na kuuzwa ni jezi za timu ya Yanga Afrika ambayo sehemu kubwa inadhaminiwa na kampuni ya GSM. Baada ya kufuatilia kwa karibu watuhumiwa 17 ambao imebainika wanajihusisha na kuziuza bidhaa hizo bandia, lakini huku zikiwa na nembo ya kampuni ambayo imepewa mamlaka ya kuzitengeneza, walikamatwa. Walivyohojiwa walieleza. Mwisho, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na jitihada za kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kuhakikisha kwamba askari wanakuwepo kwenye maeneo ya kata kama tayari ambavyo sera imeainisha, na Afande Inspekta Jenerali wa Polisi ambaye ni mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania ametoa askari polisi mwenye cheo cha inspekta kila kata, na Dar es Salaam tumepewa inspekta wa polisi kuhakikisha kwamba anakuwepo kwa kila kata, kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya kiusalama kwenye kata kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika jiji la Dar es Salaam. Naomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa askari wetu, kuwapa taarifa, na askari wamekumbushwa kuzingatia kiapo, kuzitunza siri za wananchi ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya watu wanaotuhumiwa.
Na Yanga Afrika, kama tunavyotambua, GSM na Yanga Afrika waliingia makubaliano ya kutengeneza, kusambaza na kuuza jezi za klabu ya Yanga. Lakini katika biashara hiyo tumegundua kuna watu ambao vile vile wanatengeneza na kuuza jezi hizi feki. Sasa kwa kushirikiana na Yanga tulikaa tukaona kuna haja ya kulishirikisha jeshi la polisi kuhakikisha hawa wote wanaofanya vitendo hivi wanachukuliwa hatua. Hivyo nasi bila ya kusita tulifika kwa kamanda wa kanda maalum Mzee Muliro Kuomba atusaidie, naye itupokea, tunamshukuru sana, na tumefanya zoezi hili kwa mafanikio makubwa. Kama mnavyoona, bidhaa hizi tumezikamata maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na wanachama, wapenzi, mashabiki wa Yanga Afrika. Wito wangu kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga Afrika ni kuhakikisha wananunua jezi original, jezi halisi, na kutoa taarifa kwa wale wote ambao watakuwa wanahusika katika kuuza, kutengeneza jezi feki. Kwa pekee kabisa napenda kumshukuru kamanda wa kanda maalum kwa kutusaidia kuwa nasi.
Baadhi ya biashara hiyo wanaifanya mpaka mikoani, ikiwemo pia maeneo ya Zanzibar. Ufuatiliaji huo umefanyika kwa takribani kuanzia tarehe 2 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022. Katika ufuatiliaji huo, zaidi ya bidhaa bandia za jezi ya Yanga Afrika 1208 zimekamatwa, na miongoni mwa waliokamatwa ilikuwa ni pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Zahiri Hassan. Huyu Mwera alikamatwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yeye alikutwa na akiwa na bidhaa hii bandia ya jezi ya Yanga, jezi 52. Lakini mtaa wa Grey alikamatwa mtuhumiwa mwingine akakutwa na jezi 124. Lakini maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam, baada ya ufuatiliaji, walikamatwa wakiwa na jezi hizo ambazo nimezitaja. Uwanja wa Amani Zanzibar, kwa kushirikiana na askari wenzetu, pia zilikamatwa jezi kule, lakini na mikoa mingine ya jirani. Kutengeneza bidhaa bandia ni makosa kisheria, lakini pia serikali hii inajikita katika kuhakikisha kwamba mifumo ya kisheria ya mapato ya serikali yanapatikana, na kutengeneza bidhaa hizi bandia maana yake ni kukosesha kodi serikali. Kwa hiyo timu ya Yanga imelalamika na haiko tayari kuingia kwenye lawama ya kuwa sehemu ya watu wa kutochangia kodi ya serikali kwa baadhi ya watu kutengeneza bidhaa zile kwa faida yao binafsi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha wananchi wote kutojihusisha na vitendo vya uvunjaji wa sheria, ikiwemo kujiingiza katika biashara za kutengeneza bidhaa bandia, kwani kufanya hivyo ni kosa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona kwamba hatua kali.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.